Aria, ladies and gentlemen, welcome to Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. 88.1 ndivyo ambavyo inafanyika hivyo. 90.1 Bukoba ni aje, 90.5 Tabora ni aje, Iringa Kamwene 90.9, washikaji zangu Rock City Mwanza 92.1, Dar es Salaam nzima mitaa yote imezizima kama ilivyo Mzizima.
Yeah.
And of course tuko na 45 President King Kikosi Kaje, huyu hapa Double Killer mwenyewe.
Yeah. Ah. Ah ah.
Naona venye ambavyo moto unamwagika pale YouTube. Shout sana kwa wote pia ambao mnatucheki pale live kwenye YouTube ya East Africa Radio. Shout sana kwa wote pia ambao mnatuma SMS.
Yeah.
45 ndo kikosi Matupa mtu mbaya, sio
Eh.
Yeah.
huruma, sio malezi, noma sana. Anasema oya ni aje, mnatisha ni aje hapo mjengoni kama Kaje nilimsubiri kwa hamu sana. Huyu hapa namsikiliza sasa hivi kutoka pande za Rock City Mwanza. Hip hop ndo kielelezo sahihi cha maisha katika maisha tunayoishi sisi duniani. Noma sana. Maji yameloana hiyo yenyewe. Anaitwa Abduli kutoka 101.4 Singidani hapo washikaji zangu. Bana Kaje, inakuwaje?
Yeah. Kama kawaida.
Bana karibu sana mzee wangu Planet Bongo.
Yeah, salute, salute. Yeah.
Washikaji zako wamekuwa wakikusubiri big time, yani kila siku wanauliza bwana Kaje lini?
Yeah.
Hatimaye upo hapa mzee wangu. Kwa machache ambayo umekuwa ukiyaishi kwenye muziki.
Yeah. Yeah.
Mimi nataka leo sasa tuzungumze, washikaji zako wengi wamfahamu Kaje, kama wangependa kumjua venye ambavyo unataka wewe wakujue, venye ambavyo ungependa muziki wako waujue sana na vitu kaa hizo hapo hizo, au vipi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa kuangalia kwenye hip hop, by the way, nimekuja kuona kama wewe ni mnoma sana kwenye hip hop mzee wangu.
Yeah.
Sijajua kama umekuwa serious na hip hop au wewe unafanya vile ambavyo wewe unapenda.
Ah, kawaida tu kwa sababu ni mziki, kwa sababu mimi mwanamuziki.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo aina yote ya mziki naweza nikafanya, lakini ambayo kwangu mimi naona roho yangu inapenda.
Mm.
Yeah.
Na umekataa kwenye ngoma yako, umesema wewe sio msanii, wewe ni mwanamuziki.
Yeah. Yeah, mimi sio msanii.
Kuna tofauti gani kati ya msanii na mwanamuziki kwako wewe?
Kwangu mimi, yani msanii ana act sana. Aishi katika maisha yake yeye. Yupo lazima aigize kitu ili watu fulani wamuone yeye mtu fulani.
Mm.
Yeah.
Yaani ana fake maana yake sio?
Oh.
Na mwanamuziki.
Mwanamuziki yeye kazi yake muziki tu.
Yaani
Yaani mimi ndo nilivyo yani.
wewe ni muziki basi.
Yani kwamba kwenye sanaa nachofanya mimi ni muziki, sio maigizo.
Mm.
Yeah.
Jina la Matupa, by the way, umetoa hii season ya pili ya Matupa.
Yeah.
Matupa maana yake nini?
Matupa. Matupa yani kama kitu fulani yani mabaki yani ya zamani yale ya afu yana thamani.
Mm.
Ah, ndio inaitwa Matupa.
Ah.
Yeah.
Ah.
Mabaki ya zamani ambayo yana thamani.
Yeah.
Na jina la Kaje Double Killer limetokana na nini?
Yeah. Ah, hilo kitambo sana mtaani. Yeah, kitambo sana.
Ilikuwaje kwaje ikatokea?
Waliniita tu washikaji.
Bila sababu yote.
Ndo nilivyoitwa hivyo kitambo tangia mdogo sana.
Eh.
Kaje Double Killer.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Na mtaa ulikuwa unakuwa hawakuwahi kusema labda sababu ya kukuita wewe Kaje Double Killer.
Hamna, mimi niliitwa tu, sijui kwa jina la mtu labda sijajua.
Yaani ulijikuta
Yeah.
Na kabla ya hapo, kabla ya kujiita, kabla ya mtaa kukupatia Kaje Double Killer, ulikuwa unajiita nani?
Nilikuwa sijiiti mimi, nilikuwa najiita majina lakini
Ila kwa ujiiti wewe.
yeah.
Kwa ulikuwa unaitwa nani kabla ya wao kukuita Kaje Double Killer?
Jina langu nilopewa na wazazi.
Ah, ulilipokeaje hilo?
Yeah.
Maana ni Kaje Double Killer.
Na unajua nickname za zamani tulikuwa tunakataa kwa labda unaiko mimi sitaki bwana.
Yaani muuaji mara mbili. Sita kabisa majina hayo.
Alafu watu wanapita nayo hiyo hiyo.
Tena linatembea kweli. Wewe ulilipokeaje hilo?
Mimi sikuwa na akili hiyo ya kusema jina baya au zuri au vipi. Nilijikuta tu naitwa hivyo tu.
All right. Baada ya kujitambua.
Yeah. Ndo nikalitumia kwa sababu ndo lishakuwa ndo jina langu tu.
That is good.
Yeah.
mi nakumbuka katika maisha yangu ya kumuona Kaje wakati anakuwa, unajua mimi kuna wanangu wako katika media nyingine, kwa hiyo kuna movement zao huwa wanazifanya fanya mtaani.
Yeah.
Nakumbuka zamani sana nilikuwa nikienda kwenye matamasha, nilikuwa namuona na Kaje naye anakuja kama ma underground wengine wanavyokuja kuomba nafasi. Na kunazo time ulikuwa ukipanda kwenye stage mwanangu wana wanazomea, shusha huyo, shusha, unazikumbuka zile moment zile.
Yeah.
Sasa kuna siku nilikuwa nimekaa nikaangalia ushawishi wako na nilivyokuwa nakuona wakati una struggle, nikawa nasema hivi, Kaje amewezaje kupitia changamoto zote zile alafu akajiform tena akasema narudi upya, akaenda akajiandaa akarudi mpaka 45 imesimama. Nataka unipe kidogo namna ambavyo uliweza kuhandle hiyo pressure na ukajitengeneza upya.
Ah, unajua katika staili kama hiyo ya maisha, yani anakuongoza ujue ni Mungu.
Mm.
Yeah. Mimi naweza nikasema labda nimepambana vipi, lakini aliyoyataka yote haya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yeah, ndo Haya yote kwa sababu mimi mwenyewe muda mwingine unachoka, lakini unatamani kukata tamaa, lakini kwa sababu mziki wetu sisi mziki wa Uswahilini, afu tena mziki wa masela.
Yeah, kabisa.
Ya, kwa hiyo yani mpaka nafika stage kama hii, yani Mwenyezi Mungu tu mwenyewe ndo ameamua ni iwe hivi yani. Sio kwamba eti jitihada zangu ni chache sana. Ya, ndo hivi yani.
45 uliwaza kitu gani ukaja na 45 namba, 45 kikosi? Kwa sababu imekuwa ni namba ambayo inapendwa sana. Ukipita kwenye mabajaji huko unakutana nayo sana, boda boda ipo sana, mabasi nini, unakuta imeandikwa pale 45 kikosi.
Ya.
45 ina maana gani na kwa nini ilikuwa 45?
Unajua kuna namba nyingi zilikuwepo kabla, japokuwa hazikuwepo Tanzania.
Sure.
Lakini sasa katika mziki wangu mimi, yani kama yani naweza kusema vitu vyote, yani kama nikawa na idea fulani kwamba kwa nini, yani kama unajua kitu kikiwa kinakuvuta, ni kwa nini nisiwe na namba nikaanzisha ikatokea labda nikafanya hivi, umeona?
Ya kwako, sure. Ndio.
Katika idea zangu nao nikaja kuangalia nikasema ngoja mimi 45, umeona? Mimi 45, yani kama imenijia, yani kama kitu kishushiwa, unajua?
Yeah.
Imekuja yenyewe tu automatic.
Ya, yani kwa sababu hauwezi ukafikiria kitu kama hicho, yani ghafla tu.
Sure.
Nakuja kuangalia mtandaoni nikasema ya 45 kwa nini mimi inanijia sana? Nikasema ngoja niangalie kwenye mtandao. Nikaangalia kwenye mtandao nikakuta maana ndo ile ile maisha yangu nayoishi mimi, yani kwamba utumie nguvu zako au akili zako au kitu ulichokuwa nacho wewe kutimiza malengo yako wewe.
Yaani nguvu yako wewe itumie kuitimizia malengo yako mwenyewe.
Yani ulichokuwa nacho wewe alichokupa Mwenyezi Mungu yani.
Yeah.
So mpaka aba ufanye aba msaada au uombe au nini, yani utumie nguvu zako, akili zako na alichokupa Mwenyezi Mungu ufikishe malengo yako.
Mwenyewe. Ndio maana ya 45.
Yeah.
Ndo 45 ikatokea hapo.
Ni mtafutaji yani.
Bana. Na hadi sasa hivi una feedback labda au una namba sahihi ya kujua kwamba 45 kikosi ina watu wangapi hadi sasa hivi?
Sijui ila watu ni wengi. Afu watu sio wangu, watu wa Mungu.
Si ndio?
Yeah. Kwa sababu hata muona 45 wenyewe mimi sijatumia nguvu yoyote kusema eti labda nilichofanya mimi ni kwenye mziki yani. Kwa sababu mimi mwenyewe na love nayo hiyo namba na yani na feel nayo yani.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo yani watu wengine wamekuja wenyewe na ni wengi yani tofauti na nilivyotarajia mimi.
Wamekuja wengi.
Yeah, kwa hiyo yani hicho ni kama kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikipanga.
Amekubariki.
Na feedback ya mtaa imekuwa inasemaje? Yaani wewe ukidondoka mtaani sasa, ukipita mtaani ile 45 ndio huyo hapo kikosi anapita. Ile feedback ya watu ambao wanavyokucheki vile wanatamani
Yes, nilikuwa nataka upate experience ya Kaje kwa sababu alianzia chini kama ulivyosema, lakini sasa hivi ni jamaa ambaye akitokea tu sehemu kuna nyomi la watu linamfuata na kupendezwa na kile ambacho anakifanya. Mara ya kwanza unakutana na lile nyomi ambalo chanzo chake ni wewe.
Yeah.
How was it?
Mimi kama nilivyojibu mwanzo, mimi nilichukulia kawaida tu kwa sababu sio kwa yani sijajichukulia mimi mtu yoyote yani. Yeah, nikachukulia kwamba Mungu amenibariki lakini mimi sio kitu chochote yani.
Alright.
Yeah.
Wana mapenzi na wewe sana Kaje. Even though umesema kwamba wewe unawapenda kuliko wao, lakini mapenzi yao kwao sisi tunayaona.
Yeah.
Kusema kweli, tulipoambia kwamba tutakuwa na wewe hapa, mioto ilitumwa sana kwenye YouTube channel yetu na wengine kuuliza anafika saa ngapi, anafika saa ngapi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni ndo utasema ni Mungu ndo kakutuma. Is it?
Yeah. Yeah.
Unawafanyia nini sasa wao wanaokupenda tukiachana na Mungu aliyekutuma? Kwa sababu ni mtu ambaye pia haupatikani kwa rahisi, yani ni mtu ambaye mpaka tunakupata lazima tuingie sana ndichi mpaka upatikane.
Yani ndio maana nachokifanya mimi nafanya kazi nzuri. Ya, ili wataposikia basi wajisikie vizuri yani, waone kweli yani hatujafanya makosa kumkubali huyu mtu. Yeah.
Katika maisha ambayo mimi nimewahi kuyastaajabu kwa Kaje ni kumuona msanii wa Singeli anaandika ujumbe kila siku.
Sio msanii.
Mwanamuziki.
Yeah.
Aha, mwanamuziki wa nikisema mwanamuziki wa Singeli au niseme tu mwanamuziki? Kwa sababu Singeli ni kama umeibeba sana katika upande.
Mwanamuziki. Vyovyote Singeli ukiitaja fresh.
Baridi. Basi mwanamuziki wa Singeli kuwa ni mtu ambaye kila anapoachia mawe yake anaandika ujumbe. Kuna ngoma yako moja mimi naipenda sana, na ilifanya vizuri ile sijui nini naacha pombe.
Yeah. Yeah.
Unaikumbuka ile? Na ile ilitokana na nini? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaishi maisha halisi, nikasema hivi Kaje kama kaimba hivi, hii mitikasi ndo ametupa au ni nini anajaribu kusema hapa?
Yani naimba vile ili mtu ajue kwamba mimi sijui sihamasishi vitu ambavyo vina yani sipendi kuhamasisha vitu vibaya. Kwa hiyo unavyosema vile ili mtu aone kwamba kuacha pombe sio kitu, yani ni kitu sahihi. Ya kwamba hadi mimi mwenyewe nimeimba, kama una nikubali ukisikiliza utajua kuacha pombe ni kitu sahihi, japokuwa ni ngumu.
Japokuwa ni ngumu. Sasa sometimes kama vile unaishi vipi na wanao, kwa sababu watoto wa mtaani wengi wana kila mtu kuna namna anaelezea feelings zake kwa mtu.
Yeah.
Kuna wenetu sisi tunaelewa Kaje akija na cha kupima hivi anatakaje yara lazima hata ulambe ndo heshima hiyo, yani ile yani hiyo ndo heshima, lazima tufanye hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa unakuwa una handle vipi? Maana kuna namna nayo maisha lazima endelee, lazima ujumbe ufike.
Hamna, hayo sio maisha, kwa sababu si maisha hayo tumeishi muda mrefu, maisha hayo hapo hayo ya miausho tumeishi muda mrefu. Kwa hiyo kitu kama hicho sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Yaani mtu anatakiwa asinywe pombe. Ya, yaani mtu anatakiwa asinywe pombe. Hata mimi ukinifuata nitakwambia pombe usinywe. Japokuwa sio rahisi usinywe pombe.
Kwa hiyo waone kikuletea kile unaambia sikiliza mwanangu, relax, sio mchongo.
Yaani mimi maamuzi yangu mimi ndo yani atafuata, so yeye.
Si ndio?
Ya, na mtu yoyote, sio mimi, hata wewe inabidi wewe.
Haitakiwi unywe pombe.
Ya, yaani kama maamuzi yako ukisema na kunywa haya, sio eti mtu amekuletea eti lazima, hamna kitu kama hicho.
Si ndio?
Ya.
Bana, kwenye Welcome to Hip Hop, kuna sehemu unasema kwamba muziki una maadui wengi, maadui wamejificha, afu weka vipi unawalipua.
Ya. Ya.
Muziki umekupa maadui wengi sana ambao wametokana na nini sasa?
Ya.
Kwa nini wawe maadui? Kwa sababu wewe unafanya muziki.
Hapa nahisi mafanikio yangu. Ya.
Na unawajua kwamba hawa ni maadui zako
Ya, wengine wanajua, wengine hawajui. Wale wanaojua ni wachache.
na umewalipua tayari.
Asi kama hivyo unavyosema wewe mwenyewe, si umesikia mwenyewe, umepata, umejua hadi unasema kwenye kipindi kama hivyo. Si tayari hapo.
Hawa maadui hawa ni wanajihusisha na muziki nao au hawa hawajihusishi na muziki?
Hapo sina majibu, ila sijui, lakini
Au umeniambia wengine unawajua.
wanaojihusisha na muziki siwajui.
Maadui ambao hawajihusishi na muziki ndio unawafahamu.
Ya. Ya.
Mimi nilivyokuwa nimeisikia hii line mara ya kwanza nilisense kwamba nimekuwa nikiambiwa hizi namba pia waga ni namba ambazo kila namba inakuwa ina misimamo yake. Kuna wengine sijui anajiita 32, sijui 45, mwingine sijui 26
Ya.
26.
Nyando, Shatu Nyando by the way.
Ya.
Yaani kila mtu amekuwa na namba zake ambazo hataki zishabiane au zikaribiane na mwenzie. Sijui unanielewa. Ni kweli kwenye hizi namba kuna ambao kwenye hizo namba huwa hamtaki kushirikiana au kukaribiana na namba nyingine.
Ya. So hivyo. Yaani kwamba umeona mimi nilivyo, napenda mimi kama mimi, yani niwe mimi kama mimi, afu sipendi yani kwa sababu unajua mazoea ya ndo anaanzisha uadui.
Sure.
Ya, afu binadamu tu hapo hivyo, tushaishi miaka mingi tushaona. Kwa hiyo mazoea, mtu anakuwa upende mazoea yani. So kwamba eti namba hii sio ipi inapingana na hii, hamna. Mazoea tu yani mtu yoyote yani. So mtu mwenye namba au mtu ambaye hana namba au nani, yani sipendi tu mazoea yani, kwa sababu najua mazoea mwisho wake ni uadui.
Si ndio? Si ndio?
Ya mazoea ya kuforce. Ya.
Una marafiki wengi?
Nao marafiki wengi, wengine sipo nao, wengine wapya, wengine wa muda mfupi, wengine wa muda mrefu, ndio hivyo.
Si ndio?
Kama wewe tu.
Mimi kivipi?
Wewe si ndio hivyo hivyo maisha yako, si binadamu.
Si ndio?
Yeah.
Au ukajua
Umenichanganya. Sasa my point ilikuwa sehemu gani Kaje?
Yeah.
Nilikuwa natamani kujua kwa sababu umekuwa ni unatajwa kama moja ya watu ambao sio rahisi kuwa na marafiki wengi, sio rahisi kuwa na marafiki wapya.
Yeah.
Nataka nijue sababu zako ambazo zinafanya mtu umpitishe kuwa rafiki yako.
Yeah.
Yaani ili mtu awe mwanao, unamwangalia vitu gani? Yaani kwamba bana sasa huyu sasa anatakiwa kuwa mwanae Kaje.
Sasa sio mimi ndio mtu yoyote humu ndani nje, inabidi vipi mtu unaishi naye, lakini usimtarajie kwamba ni rafiki au ni adui. Atachokifanya yeye ndio utavo sema wewe bwana huyu mbaya, huyu mzuri. Kwa hiyo si tunaishi. Kwa hiyo usimtarajie mtu,
Kwa hiyo yote wewe unapokeaga yoyote anayekuja?
inategemea
Inategemea na amekujaje.
ya amekujaje au mimi mwenyewe nipo kwenye situation gani au nipo wapi. Yeah.
Na wewe ushakuwa na uhitaji wa kuhitaji kuwa na urafiki na mtu, yaani kwamba Yule fulani yule bwana, yule ana roho nzuri, inabidi awe mwanangu kwa sababu ya sifa zake yuko hivi.
Mimi binadamu unajua. Afu mtu unapokutana naye unaweza kuwa rafiki yako, lakini ndo kama nilivyokuambia, sitarajii chochote, sitarajii urafiki wala uadui.
Sure.
Kwa hiyo kitu chochote kitachotokea mimi nitafanya hivyo hivyo, kama ukiwa adui, ukiwa rafiki, lakini nikijua tu kama kuna tofauti basi mwisho.
For sure. Ndio mwisho wa mazoea.
Yeah, na sipendi yani, so rahisi yani hadi hiyo moment itokee, yani ukutane na mimi tuwe marafiki, so rahisi.
Sio rahisi.
Yeah.
Watu wako karibu wote ni lazima wawe 45 kikosi.
Wanavyokuja.
Wanapokuja lazima wawe 45.
Yeah, kwa sababu ndo anakuja hivyo.
Kwa hiyo hujawahi kuwa na marafiki ambao wao hawahusiani na 45?
Kwa sababu watu wengi wanaonifuata mimi wananikubali. Sijui kiuongo au kiukweli. Yeah, ndo kama mada inarudi pale pale tu. Yeah.
Wanakuwa wanakuja katika hizo njia yani.
Kwa hiyo mtu hawezi kanikubali mimi afu usiwe 4-5.
Hivi Kaje leo niambie kitu. Kuna kitu kimoja nimewahi kukisikia, sikuwahi kuthibitishiwa na wewe, lakini nimekisikia kwamba DJ Mushizo alishawahi kufanya kitu hakikuwa cha kiungwana kidogo. Alikuweka kwenye wimbo bila kukwambia ni nani anaenda kumweka. Kwa hiyo alikuweka wewe, akamweka na Jeusi, akatoa ngoma bila kukushirikisha. Yani ilikuwa ni ngoma tu kaitoa kwa mujibu wa Mushizo. Hii situation ilikuwaje katika hicho kipindi na uliwezaje kuihandle kwa upande wako wewe?
Nani alisema hivyo?
Mimi nimesikia na ile ngoma nadhani nimewahi kuisikia sehemu huo wimbo.
Sio kweli, huyo muongo. Huyo muongo. Walokuambia hivyo muongo.
Haijawahi kutokea huo wimbo.
Haijawahi kutokea.
Kaje
Haija kutokea wimbo mmefanya wote au nini sijaelewa.
nitatafuta huo wimbo Kaje.
Haijawahi kutokea kitu kama hicho na kisa kama hicho hakijawahi kutokea.
Kaje wimbo nitatumiwa wakawia, uko live hapa mwanangu.
Wimbo ulikuwepo lakini akijatokea kitu kama hicho sijui nikamkasirikia sijui vipi, hamna.
Wimbo ulikuwepo.
Yeah.
Kwa mlifanya wenyewe tu, mlikunjua kufanya ule wimbo wote mlikunjua.
Na japokuwa mimi nilikuwa sijui lakini akijatokea kwamba eti nikamkasirikia nikamkunjia sijui nikafanyeje, hapana. Yeah.
Kwa hiyo ni wimbo tu.
Japokuwa alifanya hivyo.
Aha. Kwa hiyo uko naye poa tu Mushizo na mnaweza mkaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Yeah. Yeah, poa. Yeah.
Oh, yani like wewe kumkuta Jeusi kwenye ngoma ambayo hukutarajia kumkuta Jeusi, it's well and okay, na hata kama ikitokea baadaye collab kati yako wewe na Jeusi inawezekana.
Na so kwamba Jeusi tu, hata angewekwa labda Chris Brown. Umeona? Mtu yoyote. Yani mtu yoyote yani. So maneno ya interview yani serious.
Uko serious hata kama angewekwa Chris Brown.
Yeah.
Jeusi ndo nani kwani?
Jeusi 32.
Ndo nani ana namba?
Ndo 32 wale.
32.
Uko mbali mdogo wangu na hizi namba.
Umeelewa sasa?
Simfahamu.
Ndio yupo Jeusi. Umesema hata angewekwa Chris Brown manake ndio ingetokea nini?
Yani kama ningekuwa mimi sijui isingekuwa vizuri.
Hata kama angewekwa Chris Brown.
Yeah.
Okay.
Kwani Kaje, wewe ushawahi kugombana labda na msanii yote toka umeanza kufanya maisha yako ya muziki? Kwa sababu hadi swali limekuja, maana it seems like kwamba inawezekana labda wewe na Jeusi labda mlikuwa mnanoma, kwa watu wakawa wanashangaa hilo collab limetokea tokea vipi?
Siwezi. Siwezi kufanya hivyo. Yeah. Japokuwa yani mimi hapa wasanii wengi wananichukia na yani kama sijua mafanikio.
Eh.
Yeah, yani ukifanikiwa watu wengi wanakuwa yani mafanikio yako wanaona kama kwa nini huyu, kwa nini huyu, kwa nini huyu, umeona?
Kwa nini? Sure.
Japokuwa wengi wapo hivyo, lakini siwezi kumkasirikia mtu wala siwezi kugombana na mtu wala siwezi kuwaza kitu chochote zaidi ya muziki wangu na maisha yangu.
Kwenye singeli nayo hiyo ipo. Unajua mimi najuaga singeli ni watu wa mtaani, yani watu wa roho nzuri, marasta, unajua eh.
Love hizo hizo.
Kumbe nako hiyo ipo, watu wanakuwa wanakunja kwa sababu Kaje labda anapendwa na mitaa.
Hiyo ndo ipo hivyo, so Kaje hata wewe. Yeah.
Mimi wananihate wengi sana mwanangu.
Yeah.
Wana kwetu yao si mwanao mnaza. Wewe kina nani wanao tu.
Wengi tu mimi wanikubali wala nini. Alafu mimi sijali wala nini. Alafu mwenyewe sasa hivi 45 mje.
Yeah.
Ah, weneka.
Wataje tu. Wataje tu wanao.
Napenda lifestyle ya Kaje. Mshikaji wetu yuko very real. Yani lifestyle ambayo wengi wetu tumekuwa tukiona sana kwa wasanii wa hip hop. Wako real, wanaishi maisha yao Kaje anaishi hivyo hivyo. Wasanii wa hip hop wanakupenda sana Kaje. Umeshaijua hiyo?
Sijajua kiundani.
Kiundani hujajua ile, umejua tu juu kwamba wasanii wa hip hop wanakukubali.
Naona tu juu juu, tunaona tu, lakini sijahakikisha.
Oh, okay. Juu juu.
Hivi wewe na Nyandu mlilinki vipi? Unajua Nyandu naye ana 26 afu anapendwa mitaani. Afu nimeona mlikuwa mpo kwa Stukiz pale, wewe 45, yeye 26. Wote mnapendwa kitaani.
26.
Yaani ilikuwa ni picha ambayo mimi binafsi sikuitegemea kwa namna ambavyo nilikuwa nimeisoma mitaa inavyotaka, unajua venyewe ambavyo ipo.
All right.
Lakini nimekuja kuona kwamba ni watu ambao mnakubaliana, kwa sababu hata tulivyopost cover yako kwamba Kaje anadondoka Planet Bongo, Nyandu pia mimi nakumbuka alinipigia simu jana nikaongea naye, na bado akaja kucomment pia kwenye poster pale kwamba hey, sio dharau na sio kwamba tunadharau, ila ni misingi. Sijui unaelewa, ni kama yani mwana ambaye anakukubali big time.
Yeah.
Nataka uniambie wakati mnafanya hiyo ngoma ya pamoja, alikucheki, mlikuwa mnawasiliana before labda kabla hatujaona hiyo picha ambayo mmepiga pamoja?
Hiyo mimi siwezi kuelezea amenicheki vipi, lakini Nyandu kwa status yake naitambua mimi yani kiundani sielewi, lakini kwa status yake naitambua mimi na mheshimu, na yeye mwenyewe hajanichukulia yani kaniheshimu yani, japokuwa mimi mdogo
Sure.
Yeah.
muziki labda yeye kaanza muda mimi, lakini na mimi namheshimu. Salute yani.
Sure. Hivi una miaka mingapi kwenda kwenye muziki toka umeanza?
Yeah. Inaweza zaidi ya 10.
Zaidi ya 10?
Yeah.
Muda.
Kweli. Na 45 ina muda gani toka imeanza?
Muda.
45 na miaka zaidi ya 5.
Zaidi ya 5.
Yeah.
Na sifuti.